Mbinguni hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni hakuna kama wewe, mbinguni duniani hakuna kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nipe Mungu nini.
Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ninasema asante Bwana Yesu azidi kumtumia.
Hallelujah.
Dada yangu Adelfina alikufa tarehe 29.
Ndio.
Nilipata habari
Mwezi wa ngapi? Waeleze kwa Tanzania na kutazama kwenye YouTube na kusoma kwenye blog na Facebook.
huu mwezi wa 5
Ni mwezi wa 5 toka amekufa.
tarehe 29, wakasema dada yangu amekufa.
Ndio.
Mimi nilikataa.
Alikuwa anaishi wapi? Waambie.
Alikuwa anaishi Mwanza. Kwa hiyo alipata tu ghafla, alianguka akatoa
Kupitia 5,000 aliazimwa shilingi 5,000.
shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo tulimpeleka, walimkimbiza Arusha, akafia Arusha, lakini nilikataa nikasema huku siwezekani.
Kupitia 5,000 ya Panadol.
Haiwezekani dada yangu. Akasema msifanye matandiko, msifanye kitu chochote, huyu mtu inaonekana kachukuliwa. Kwa hiyo hatukufanya msiba wowote, ingawa ndugu zangu wengine hawakujua ni sababu gani. Walifikiri kwa sababu Adelfina alikuwa ni mlokole ndio sababu imefanyika hivyo, lakini si kweli. Ni kutokana na neno la nabii alilosema, nenda utaona miujiza Mungu atakayotenda nyumbani, na Mungu alifanya. Na kesho baada ya siku ya Jumatatu, nilisikia Ijumaa, Jumapili mimi nikarudi. Jumatatu sikuenda nyumbani kwangu, nilishukia hapa kwa nabii, nikamwambia, akanipa maombi ya siku 21. Nikaendelea kuja mahali hapa, akaniambia utasikia Adelfina tayari hayupo tena kule dukani walikomweka, yuko nje. Baada ya siku mbili, kuna mtoto ambaye anamuita mama mdogo, akamuona Adelfina yuko Mwanza nani kwenye. Kwa hiyo alimuita akasema mama mdogo, mama mdogo.
Akaitika ndio
Alipomgeukia yule mtoto alianguka mara tatu anakimbia. Kwa hiyo kwa kuwa mtumishi wa Mungu alikuwa anamuita njoo Adelfina, baada ya siku mbili walimuona anakimbia barabarani huko Mwanza, anasema nataka kwenda kanisani jamani. Waliokuwa wanamjua walikuwa wanakimbia wanazimia. Baada ya siku ya pili nilipokuja tena mahali hapa naendelea na maombi, mtumishi wa Mungu akasema tafuta mtu kule Mwanza wamkamate wamlete.
Walilete hapa akae naye.
Nikatamka nikasema kwamba Jeromini kaka yangu, naomba ukamate uende kwa Jeromini, uje na Jeromini akulete. Alienda kwa Jeromini asubuhi na mapema. Jeromini alimwona, ingawa alikuwa anakataa anapinga, alipomwona alizimia pia.
Naye